Haina shida. Sasa kingine ambacho pengine tunaweza tukamalizia, mzee wa Kilinge, mashabiki wengi wamekuwa wakijitoa sana, wakisemea klabu sana, na wengine wakiwa wanajitoa ile hali ya mwisho kwa ajili ya kuhakikisha Young African inafika kwenye hatua ambayo mnaitaka, hatua kubwa. Jana kuna shabiki mmoja alikuwa analalamika sana na akasema kwamba yeye amekuwa mzee wa utopolo, unamfahamu? Mzee wa utopolo jana alisikika kwenye vipaza sauti vya waandishi wa habari akiwa analalamika kwamba anatengwa sana, na kuna picha pia zilisambaa akiwa yuko na Engineer Hersi, akathibitisha kwamba alimwambia kwamba anahitaji kwenda kumwona ofisini ili aweze kueleza kile ambacho kiko moyoni mwake. Ametaja kwamba hashirikishi kwa chochote, lakini amekuwa influencer mkubwa sana ambaye anaipambania klabu hii, akaiataki moja kwa moja kwa Jeshi Ali Kamwe, semaji. Tunaiwekaje clear hii?
So clear, mimi hiyo nansupport alichokisema. Umeelewa vizuri? Katika rais aliyopigwa yule alipigwa. Umeelewa? Katika shabiki ambayo aliyopigwa. Shabiki Utopolo alipigwa kwa jina hili la Utopolo. Na siku anapigwa, sawa, mimi nilikuwepo uwanjani. Anapigwa huyu. Na mechi ambayo alioka jina hilo ilikuwepo mechi ilikuwepo na polisi au JKT nani Ruvu Shooting. Tulifungwa pale nani wa shamba la bibi.
Mara bibi.
Umeelewa? Nchimbi ndo anatupiga tikiti. Sijui itakuwa mechi hiyo, sijui. Hiyo mechi tulitoka huku. Tulitoka Zambia. Umeelewa vizuri? Tulitoka Zambia, tulipotoka Zambia tukaja kucheza pale. Umeelewa? Tukafungwa. Sawa. Mimi nilikuwepo uwanjani. Siku tunafumuliwa nilikuwepo pale uwanjani tunacheza huo mpira. Kama sio na Ruvu Shooting, itakuwepo hii ya Mchimbi 3-3, sijui ile, sijui sijajua. Ndo akasema hii yani Yanga ilivyocheza leo.
Hii Yanga?
Yani ilivyocheza leo.
Anasema hii Yanga utopolo.
Umeelewa? Siku anahojiwa mimi nimempita hivi nyuma hivi. Umeelewa? Nikaenda kusimama kwa huku yani pembeni, yani hiyo siku mimi nilikuwepo uwanjani na ilikuwa naongea na mshikaji ndo anahojiwa anaongea yale matusi kwa sababu kila mtu alihamaki ile mechi. Sawa. Akasema hii Yanga ilivyocheza leo sio Yanga ninayejua mimi. Hii sio Yanga. Akaulizwa nini nini, akasema huu ni utopolo. Sijui naelewa vizuri. Aliposema lile neno limekuja wamelidaka wazee wa kufa kiume. Umeelewa vizuri?
Kaita wazee
Ehe. Ehe, wazee wa kufa kiume wakalipapulisha lile neno. Likaenda likafanyaje? Likatrendi.
Lika trade.
Umeelewa vizuri eh? Ilivyo trendi hawa mashabiki wa Yanga wakamwataki.
Wakamwataki.
Umeelewa vizuri? Unajua mimi mzee wa kunyooka. Sitaki blabla. Sawa eh? Hawa mashabiki wa Yanga wakamwataki. Walivyomwataki wakasema yeye ndio umesababisha wewe kuita nini? Kuita jina hilo. Unaona bana, hawataki uwanjani. Sasa mimi nikaona kitendo
Maana kuna kipindi walikuwa wanampiga
walimpiga siku hiyo, hiyo siku hiyo walimpiga. Ilikuwepo nani ilikuwepo Benjamin Mkapa. Unaona vizuri? Yule kawa tena anafuatiliwa fuatiliwa, hataki hata kumuona. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nikajiuliza. Nikasema huu sio shabiki, sababu kila shabiki yani kuna wakati mzuko unampanda tu kuongea. Umeelewa vizuri? Kuna wakati inasababisha, kwa sababu inasababisha yeye anataka timu yake icheze vizuri.
Na ile pia inasababisha kwa sababu cheze vizuri.
Umeelewa vizuri?
Kwamba hii sio Yanga yetu hii.
Sasa sio Yanga hii, kwa sababu hata jina la Dunduka, jina la Dunduka kaita nani? Na yule nani? Yule Dula Mzalamu. Umeelewa vizuri? Yule Mzalamu yule anakaa mtoni hapa kwa Zezeali hapo. Umeelewa vizuri? Ndio leo ita Madunduka kaitia Zanzibar. Kasema hii sio ndio Simba, hawa ni wachezaji madunduka. Midunduka mitupu, watu wakaichukua wakaipeleka.
Watu wakaichukua.
Mbona hajamfuata akampiga Simba?
Na anasafiri na klabu na nini.
Mbona hajamfuata? Na mbona anasafiri na klabu? Mbona hajamuita? Na jina la Madunduka linaendelea. Aliita Simba. Haya majina mawili haya watu wali, yani wenyewe kwa wenyewe. Jina la Madunduka aliita Simba, shabiki wa Simba mwenyewe. Jina la Utopolo aliita shabiki wa Yanga mwenyewe. Umeelewa? Sasa hawa wakajifanya kumpiga mzee Utopolo. Umeelewa? Mpaka leo limekuwa maarufu ndio jina lake. Sawa? Ndio jina ambalo limetrendi.
Na alikuwa anaipambania bado.
Lakini ilikuwa nalipambania lile jina, naye ilikuwa analipambania vile vile, kapigwa, anakosa nauli kweli, anaenda kuhojiwa na waandishi wa habari, anaipambania.
Nakwambia sometimes nakosa nauli naenda hali yangu ngumu,
Kipindi hiko Yanga ohehahe, unielewe vizuri, kipindi hiko Yanga wote wanajifanya sasa hivi hawa ndo wakubwa, umeelewa vizuri, wote hawa hawaonekani katika mchakato huu wa kutukanwa, anatukanika huyu tu anakuwa kama chizi barabarani.
Umeelewa mzee Utopolo? Huyu katika kuipambania Yanga ile bendera yani kuipeperusha, kaipeperusha kiufasaha. Mimi ikiwa mzee
Yule jamaa anavaa bendera kichwani, bendera mkononi.
yani kipindi hiko sisi ndio tutembeza bakuli. Huyu anafanyaje tena? Yani ndo anatembea nayo barabarani anazomewa. Hao wote masuperstar wa sasa hivi hawa hawataki,
Hawakuvalia jezi uwanjani.
yani hawapo. Umeelewa vizuri? Hawapo walioibuka masuperstar sasa hivi. Mimi kwa sababu mzee kusema ukweli, mzee Utopolo kapata shida, kaipambania klabu, lakini wanachofanya, mimi nasema rais wangu kama anawaitaga hawa mashabiki wengine hao, umeelewa vizuri, anawaitaga hawa mashabiki wengine kina nani hawa, kina Godi Yanga, kina Makame, kina wakati VP wale wote wale, umeelewa vizuri, anasafiri nao na huyo ajumulishe mwe mule, umeelewa vizuri, kwa sababu umeelewa vizuri, sawa sawa,
Godi Yanga. Wote. Yaani jana mpaka anataka kutoa chozi, wamekutana Yanga wako feli. Yeye kaenda kuwatafuta Mbagala.
unaona neno
Anasema mimi siambiwi.
Yaani hawapewi ratiba yuko wapi, lakini katika hamasa yeye yumo, katika hamasa namba moja yeye yumo. Mimi ninachokisema kitu kimoja, rais wangu kama nawaita hawa wakafika mpaka jengo la GSM, na huyu amuite. Umeelewa vizuri? Kapambania. Mimi ni kweli huyu kaipambania toka kipindi cha omba omba, watu waangalie. Umeelewa vizuri? Masuperstar waliokuwepo miaka hii kweli wanaojiwa kweli, na wao wanapambania nini? Klabu. Mimi sikatai hilo. Umeelewa? Na kila mtu anapambania nini?
Mpaka akasema kosa langu nini?
Klabu.
Shida nini?
Umeelewa? Sasa yeye kwa sababu gani anatengwa na ukiwa shabiki namba moja na yeye ambayo kaipambania klabu katika sehemu ngumu? Umeelewa? Unamsahau vipi mtu aliyopambania katika eneo ngumu katika ile taasisi, unamwacha huko sasa hivi? Wote ni mashabiki, sio kwamba kuna anayelipwa.
Wewe kutokea Rayvanny akasema bana huyu jamaa mimi namfuatilia sana, akapewa 400,000.
Unajua alipewa hela. Unajua alipewa hela pale 400,000 pale na Rayvanny. Alihesabiwa 400,000 na Rayvanny ile alipoenda kuja kutumbuiza pale Jangwani.
Yani sana wewe mtoto wako anaishi vibaya, jirani anakuja anamwambia bana huyu mtoto ana akili sana, chukua zawadi.
Umeelewa vizuri? Ehe. Ana akili sana. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Sasa wewe unategemea nini?
Afu wewe umpi chochote.
Anakuvua nguo. Umeelewa vizuri? Anakuvua nguo. Sasa mimi ninachokisema, kilio changu, hiyo hoja mimi nimeisikia. Na jana mimi nimeona mzee Utopolo anahojiwa. Mimi ninachosema mashabiki wenzangu, kina Godi Yanga, kina Makame, kina wana nani hawa wote, kina Daudi, umeelewa vizuri eh? Wote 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 mashabiki wote wazee wa kale VIPB wote, umeelewa vizuri jameni, mshikeni mkono shabiki mwenzetu, umeelewa vizuri eh?
VIPB.
Nenda naye, mwe naye, mwene pamoja, mutambe pamoja, muchambe pamoja, mblandi pamoja.
Lakini pia Ally Kamwe naye ni
Na Ally Kamwe vile vile unavyowahalifu wao, naye vile vile na huyu usimsahau. Unaelewa vizuri eh? Mzee Utopolo ni maarufu na akiwepo na sehemu na yeye ataleta umaarufu. Umeelewa? Kaipambania klabu mwanzo mpaka mwisho katika eneo la shida, ilikuwa tunamuona anatembea barabarani kama chizi na watu kipindi kile miaka ile.
ana kama Joy anatoka anatembea, yani watu wanacheka, yani, lakini yeye hajali yani.
Majoe huko chini, umeelewa vizuri? Watu wanacheka, wanamzomea, anaenda barabarani anapiga matarumbeta, anafanyeje mpaka kwao walikuwa wanamuita nini? Wanamuita chizi. Umeelewa vizuri eh? Yaani wanamuita chizi mtaani anakokaa. Sasa kipindi kile watu wa Yanga wengine walikuwa wavae jezi, wanajificha, wanaweka ndani kipindi Yanga inafanya vibaya. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wapo watu Yanga inafanya vibaya miaka ile. Kweli jezi waliziweka ndani. Baada ya Yanga inakuja kukaa vizuri, wao wanaibuka kuwa ndo wasemaji.
Kibindoni ndio wanaibuka.
Umeelewa vizuri? Sasa hiki kitu msisauliane kwa sababu hakuna anayelipwa. Yanga usiulize imenifanyia nini. Iulize wewe umeifanyia nini?
Imefanyia nini?
Kuifanyia kwenyewe Utopolo kaifanyia kwa sababu gani? Kaileta hamasa, katukanika, kazalilika, ana familia yule. Umeelewa vizuri eh? Nani anaweza kuvaa vitu kama vile anatembea kutoka Majoe mpaka Posta, mpaka uwanjani?
Uwanjani. Hana nauli,
Ana nauli, anatembea. Nani anaweza vile vitu? Na kuvaa vile tu anavyovaa yeye, ina maana bendera za Yanga na mimi kujipachika kila siku. Alafu Yanga yenyewe ukiangalia huyo mzee wa kufa kiume alishotwa chambali, makombe anazidi kuchukua yeye tu, sisi tuwatembeza na kibakuli. Umeelewa vizuri? Watu hawaelewani pale Jangwani, matusi kila siku. Sasa leo kwenye neema msimuache. Mimi kina Ally Kamwe kwenye neema mimi nalia. Na kweli hoja nimesikia ile. Umeelewa vizuri eh? Mimi kwa hii hoja ya mzee Utopolo, mimi nasema Ally Kamwe, rais wangu injinia, wewe ni rais kijana ambao msikivu, mwelevu. Unavyowaita hawa kama kutunde nao, kupiga nao picha, kula nao chakula, kufanyeje na hawa vile vile ufanyeje? Waite. Ukiwa na shughuli unapoita Wanachama wengine ambao maarufu maarufu, unaona ni wanaita na huyu naye unampenyeshea, unafanyaje? Unampa kadi, anakuja. Na Ally Kamwe ni msemaji ambao una uweledi, unauelewa, ni msemaji ambayo mdogo ambayo una fikra nyingi ambazo za elimu za kujua nini kitu gani, jua nani na nani alipambania Yanga. Wote tunaipambania Yanga, hata sisi wote tunafanya tunaipambania Yanga, lakini mimi sijahitaji mimi nije nile ubwabwa. Mimi nimesema huyu, umeelewa vizuri, huyu nani huyu Utopolo, kwa sababu nimemuona miaka mingi, miaka hiyo sisi tunateseka kweli kweli, umeelewa vizuri. Kwa maana hiyo mimi naomba Ally Kamwe huyu na yeye mjumuishe kwa kina hao unayowaita wale wale wazee wa VPB, nao hata sio kwamba lazima wakae pale pale, wanapoenda katika hamasa, wanapoenda katika kusafiri nje kwenda kama alivyoenda Zanzibar vile, na yeye apewe tiketi afanyeje, aende. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hata kwenye boti kuna watu wengine wapo Mzee Utopolo wanayempenda, watamuona mwana Mzee Utopolo ndo huyu ndo huyu, yani jina lile ni maarufu, alisababisha kuitwa Mzee Utopolo ni nani? Ndo huyu. Kwa maana ile jina lilikuwa maarufu na yeye mwenyewe sasa hivi ndo jina lake. Maana yake mimi nasema Ally Kamwe mbebe huyu mtu kaipambania sana klabu ya Yanga. Mimi nasema kweli kaipambania toka kipindi kile, sisi tunaomba na bakuli. Angalia kipindi kile nani alikuwa anatembea kipindi kile, angalia mashabiki gani ilikuwa anatembea. Sio kwamba utaweza kuwachukua wote, uwezi kuwachukua mashabiki wote wanaepambania Yanga, lakini sio kumwacha Mzee Uto nani, Mzee Utopolo. Wote hao wote waliokuwepo sisi tunalizika tunapoona kina Godi Yanga wanatuna, wanatamba, umeelewa, wananenepa, wananawili, ndevu inatoka nini? Inatoka mafuta. Inatoka mafuta kwa sababu Godi Yanga sasa hivi ndevu inatoka mafuta. Yanga hiyo, umeelewa vizuri eh? Sisi tunalizika tukiona anatamba pale, anaita tabulele, umeelewa? Anaongea Kiarabu, unasikia anatafasiri yule mzee wa mashairi.